Okay, ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora, leo kampuni ya Ufugaji Bora wameamua kuja kuwapa elimu juu ya ufugaji wa kuku. Leo tutazungumza namna ya ufugaji wa kuku, pia vifaa gani vinatumika katika ufugaji wa kuku, na kitu kingine cha msingi, wale tunaofuga kuku za kibiashara, pia tutawaambia namna gani au magrupu gani ambayo tunaweza kuyatumia kwenye kufuga. Amini kwamba tutafuga kibiashara zaidi. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nataka niwaambie kuna magrupu kadhaa ya kuku ambao tunafuga na wote wanatumika kibiashara. Tutaanza na kuku wa kienyeji. Tuna kuku wa kienyeji ambao ni kuku wa kienyeji pure. Hawa pia ni wazuri kibiashara ambao tutawafuga kibiashara, wanalipa. Ila kuna vitu ambavyo ni vya msingi vya kuzingatia katika hawa kuku wa kibiashara ambao watakuwa ni wa kienyeji. Kuku wa kienyeji wanafugika vizuri na ni kuku sokoni wanatafutwa na wana biashara yao iko wazi kabisa. Isipokuwa kuna changamoto ambazo zinaweza zikamkumba huyo mfugaji katika ufugaji wake, ambapo utampelekea anaweza akakata tamaa. Kitu ambacho huwa kinatatiza sana kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji huwaga ni muda. Kuku wa kienyeji huwa wanafugwa ila ni kwa muda mrefu sana. Wanahitaji uangalizi, pia wanahitaji muda mrefu sana ili uweze kupata kile kipato ambacho wewe ulikuwa umekusudia kukipata. Kwa hiyo pia tunashauri mnaweza mkawafuga kuku wa kienyeji kibiashara. Kuku wengine ni kuku chotara. Kuku chotara ni kuku ambao wao wameshafanyiwa mchanganyiko. Ni kuku ambao ni wa kienyeji pia wame mix na kuku wa kisasa. Kuku wa kienyeji pia wale wanakaa miezi 6 ndipo unaanza kuwauza. Lakini hawa wao wakafanyiwa mchanganyiko na kupunguziwa muda katika ukuaji wao. Kuku chotara wao wanakaa kwa muda wa miezi 3. Ila nao pia wanahitaji uangalizi, pia wanahitaji chakula cha kutosha ili waweze kufikia katika hiyo miezi wakiwa bora zaidi na ukaweza kuwapeleka sokoni. Nao pia ni kuku ambao wanafaa kibiashara na tunawashauri pia kama ufugaji bora, kama unaweza kujikita na kujihimu kuwahudumia ndani ya miezi 3 kwa uangalizi mzuri, tunakuruhusu wafuge hao kuku kwa kibiashara zaidi. Pia tuna kundi jingine la kuku ambao hawa kuku sasa wenyewe ni kuku broiler. Hawa kuku broiler ni kuku wa kibiashara ambao nao pia ni wazuri sana ukiwafuga kibiashara. Ni kuku wa nyama. Broiler ni kuku wa kisasa pure ambao wenyewe wanachukua muda mfupi sana kukua, ila isipokuwa wana riski sana, wana mahitaji mengi sana. Amini katika chakula wanakula chakula kingi sana. Hawa broiler wao ukuaji wao ni ndani ya siku 28 utakuwa umeshawapeleka sokoni. Isipokuwa uzingatiaji wao au kero zao zinapatikana katika ulaji mkubwa wa chakula, wanakula chakula kwa wingi sana kwa muda mfupi. Hao pia ni kuku wazuri ambao mnaweza mkawafuga kibiashara. Sasa kuna kuku ambao wanaitwa layers. Hawa layers ni kuku wa mayai ambao wenyewe ni special kwa mayai. Ya hawa kuku ni wazuri sana ukiwafuga, lakini na wenyewe pia kuna vitu ambavyo itakubidi uvivumilie. Hawa wanahitaji mtaji wa kutosha, wanahitaji muda na uangalizi. Kuku wa mayai ni wazuri sana sokoni kwa sababu kuku wa mayai wanapozalisha mayai, yale mayai yako utakuwa unapeleka sokoni mara kwa mara. Hapo ndo faida yake inapoonekana. Ila tukija kwenye kero za kuku wa mayai, kuku wa mayai wanahitaji uangalizi, wanahitaji chakula cha kutosha, na pia wanachukua muda mrefu sana ambapo mpaka wafikie hatua ya kuja kuanza kutaga mayai. Kuku wa mayai wanachukua miezi 5 mpaka 6 ili kuanza kutaga mayai. Sasa hapa katikati na kubidi uwe umejipanga, una mtaji wa kutosha kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuweza kuwahudumia. Sasa kitu kingine katika yote haya ambayo nimeweza kueleza, na kitu cha msingi ambacho nahitaji kuambia, ufugaji bora wao wanatoa ushauri, elimu, namna gani unaweza ukafuga, pia ufuge kitu gani, kwa muda gani, kwa mtaji gani, kwa eneo gani. Pia tuna vitu ambavyo tunavitengeneza ni special kwa ajili ya kufugia. Kwa mfano, kuku wa mayai, sisi tumeamua kuwatengenezea kitu kizuri sana ambacho kinaitwa cage. Kwa lugha nyingine tunaita kizimba au unaweza ukaita economy, kwamba hizi ni keji za kisasa ambazo zimeboreshwa na zina mifumo yote ya kufugia kuku. Sio kuku wa mayai tu, tunaanzia kuku wa mayai, tunakuja kuku ambao ni kuku unaweza ukawa broiler, tunaweza tukafuga kuku chotara. Hizi keji ziko vizuri sana kwa ajili ya kurahisisha kazi katika ufugaji. Kwanza, unapofugia keji, pindi utakapokuwa umeshapata keji uanze kufugia, utanufaika na vitu visivyopungua vinne.
Kitu cha kwanza ambacho utanufaika nacho utakapoanza kutumia keji katika ufugaji wako. Mfano sasa umeanza kufuga kuku wa mayai, alafu umeamua kusema mimi nataka nifuge kwa kutumia keji za kisasa. Hizi keji, kitu cha kwanza, zinaokoa muda katika ufugaji wako. Unapokuwa unafuga kwa kutumia keji, maana yake ni kwamba unaokoa muda, ule muda ambao ungeutumia katika kufanya vitu vingine. Aidha kama ungekuwa unafugia chini, muda wa kusafisha banda utakuwa umesha usevu. Hapa sisi hatusafishi, tunatumia bati ya mwanga ambayo ni tunavuta na tunasafisha kwa huo uchafu. Kitu kingine ni kwamba tuna system ya mayai. Hii system ya mayai ni nzuri sana, ambayo mayai yanapotoka ndani yatateleza, yatafika hapa. Yakishafika hapa, wewe utapita utayaokota yale mayai yako. Baada ya hapo tuna system ya chakula. Hii ni gata ya chakula. Muda ambapo utakuwa unahangaika kuwapa chakula, unaweka chakula hapa kwenye hii gata, wataanza kula chakula. Kitu kingine cha muhimu sana ambacho napenda kukiongezea katika hii keji ni kwamba usichokifahamu ni kwamba sehemu ambapo ungeweza kufuga kuku wa mayai, naamini kwamba kuku wa mayai ambapo ungefuga kama ungekuwa chini, unaweza ukafuga wa kuku 500, banda lako likawa limejaa. Lakini kwa kuku ukiwafugia kwenye keji, hao kuku sasa una nafasi ya kufuga kuku 1300 wakiwa kwenye keji. Kwa mfano kama keji hii ni keji ya kuku 300, kwa space hii imeweza kuchukua eneo dogo sana. Upana wake, kima chake imechukua mita 1, ambapo ni huku pembeni tunapopazungumzia, lakini tukisemea urefu wake kutoka hapa mpaka kule mwisho tumechukua mita 6. Hizo mita 6 ambayo ni vyumba viwili vya kukaa. Tukija juu tumechukua mita 2, ambapo sasa tafsiri yake ni kwamba kama tungetengeneza banda lenye upana wa mita 5 au 6, alafu urefu ukawa mita 6, tunaweka kuku 600, ambapo kitaalamu kama wale kuku tungewaweka chini ya banda tungeweka kuku 250 mpaka 300 kwa kuwafosi. Sasa hizo ndio faida za msingi ambazo unaweza ukazipata pindi unapotumia keji za kisasa. Na hizo keji zinapatikana wapi? Kama sisi Ufugaji Bora tunatengeneza keji nzuri tunazozingatia viwango na zenye ubora wa hali ya juu, na tunapatikana kwa ubora wetu sisi na kazi zetu sisi, tunapatikana Dodoma. Namba zetu za simu zinaonekana katika vipindi vyetu ambavyo mnavitazama. Sasa karibuni sana mpate ushauri, mpate keji zinazowafaa katika ufugaji wenu. Karibuni sana. Msisahau kusubscribe vipindi vyetu pindi mnapoangalia. Asanteni.